Baada ya kuamua kutekeleza vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi, Ujerumani sasa imegeukia huko Iran ikihitaji mafuta pamoja na gesi. Na hii ni baada ya kuona kwamba sasa hali inazidi kuwa tete. Sasa inadaiwa kwamba data zilizotolewa na kituo cha takwimu cha Ulaya cha Eurostat zimefichua kuwa Ujerumani imeagiza shehena kubwa ya mafuta kutoka Iran kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018 baada ya nchi hiyo ya Iran kuwekewa vikwazo. Na ingawa mpaka sasa kuna vikwazo, lakini Ujerumani imeona hakuna njia isipokuwa kupata mafuta na gesi kutoka nchini Iran. Takwimu mpya za Eurostat zimebainisha kuwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Ujerumani imenunua tani 69,737 za mafuta ghafi na bidhaa za mafuta kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr, uagizaji huo wa mafuta wa Iran ulifanyika mwezi Machi mwaka huu 2023. Ujerumani imeanza tena kununua mafuta ya Iran katika hali ambayo Marekani haijatangaza kuondolewa vikwazo vya Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Bulgaria ni nchi nyingine mwanachama wa Umoja wa Ulaya ambayo pia imeripotiwa kununua tani 147 za mafuta na bidhaa za mafuta za Iran katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka huu. Hii inathibitisha baadhi ya nchi zinaogopa kuonyesha wazi wazi kununua mafuta kutoka Urusi, lakini sasa zinaona zielekee katika taifa la Iran ambalo wakati huu limeanza kuwa mshirika wa Urusi. Baadhi ya mataifa hayakuona hiana, yameanza kununua mafuta moja kwa moja huko Urusi, lakini mengine kutokana na kauli za utata yamejikuta yakielekea huko nchini Iran kufuata mafuta pamoja na gesi kwa ajili tu ya kuhakikisha maendeleo ya nchi zao yanazidi kukua. Nchi za Ulaya hivi sasa zinaendelea kukabiliwa na mgogoro mkubwa wa nishati baada ya nchi za bara hilo kuiwekea vikwazo Urusi kwa kisingizio cha vita vya Ukraine. Nchi hizo zinanunua mafuta ya Iran licha ya kuwepo kwa vikwazo vya Marekani na EU. Aidha, inaarifiwa kuwa nchi hizo za Ulaya hivi sasa zimeamua kukimbilia barani Afrika katika jitihada za kukabiliana na mgogoro wa nishati unaozidi kulisakama bara hilo. Kadhalika, kwa mujibu wa viongozi wa Umoja wa Ulaya, wamesema vikwazo vya Marekani vinakanyaga sheria za kimataifa. Kwa mujibu wa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, amesema kwamba vikwazo vilivyowekwa na Marekani, mbali na kukiuka mamlaka ya kujitawala kwa nchi nyingine duniani, lakini pia vinakanyaga sheria na kanuni za kimataifa. Josep Borrell amesema hayo katika mahojiano na gazeti la Straits Times la Malaysia, ambapo amekosoa sera hiyo ya vikwazo vya Marekani dhidi ya mataifa mbalimbali duniani. Borrell amesema kuna tofauti kubwa kati ya vikwazo vinavyowekwa na Marekani na hatua za vizuizi zinazochukuliwa na Ulaya, na kueleza kuwa hakuna neno vikwazo kwenye hati za Umoja wa Ulaya. Mkuu huyo wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amefafanua kwa kusema kuwa sera yetu ya vizuizi ni tofauti kabisa na vikwazo vya Marekani. Kwa mfano, hatuwezi kuilazimisha kampuni ya Indonesia kufungamana na sheria zetu za Umoja wa Ulaya. Borrell amesema sera ya vizuizi vya Umoja wa Ulaya inahusu kubana vitendo fulani kama vile kutonunua gesi ya Urusi na kutoiuzia nchi hiyo vifaa vya kielektroniki inayohitaji kuzalisha silaha. Mkuu huyo wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amewahi kukiri kuwa sera ya mashinikizo ya kiwango cha juu zaidi ya Marekani dhidi ya Iran ilifeli na imegonga mwamba. Hivi karibuni pia Alena Douhan, ambaye ni ripota maalum wa Umoja wa Mataifa juu ya athari mbaya za hatua za upande mmoja, alisema kuwa vikwazo vya upande mmoja vimedhoofisha uwezo wa kiutendaji wa Umoja wa Mataifa UN na kuibua hofu katika ushirikiano wa kimataifa na utawala wa sheria. Hata hivyo, inaonekana kwamba uchunguzi unasema thamani ya maadili nchini Marekani zinazidi kuporomoka licha ya kuweka vikwazo kwa mataifa mengine, lakini pia kutokana na kuweka vikwazo kwa watu hasa wa kutoka mataifa ambayo nchi hiyo imewekea vikwazo, inaonekana kwamba thamani yake ya kiutu imezidi kupungua. Baadhi ya watu kutoka kwa mfano mataifa kama vile Urusi na mataifa mengine ya Uchina wamekamatwa huko Marekani kutokana na nchi hiyo kuwa na tofauti na mataifa hayo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo tuliokuwa nayo. Nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein.